Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo vipi? Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu aliyekuwa mume wa Shamsa Ford. Hapa nakuwa namzungumzia Mr. Rashid Mkulila almaarufu kama vile Chidi Mapenzi. Sasa kuna jambo ambalo amelifanya Chidi Mapenzi, watu limewaacha midomo wazi, watu wakawa wanajiuliza nini kinaendelea, au kuna story ambayo ipo katikati ya Chidi na Shamsa, wanataka kucheza akili za watazamaji, akili za mafans, alafu mwisho siku kuna kitu waje wakiachie. Nikasema okay, ngoja mimi nije hapa nipige story mbili tatu ili tuweze kujua wao maoni yao yanakuaje. Ndio maana nimekuja hapa. Kama ambavyo unafahamu, ilikuwa ni mwaka 2017 Shamsa Ford aliingia katika maisha ya ndoa na aliyekuwa mume wake Mr. Rashid almaarufu kama Chidi Mapenzi, na walivyofunga ndoa yao kiukweli ni ndoa ambayo watu wengi walikuwa wanaizungumzia vitu vya tofauti. Huyu anasema Bongo Movie hawadumu kwenye ndoa, huyu anasema Chidi Mapenzi mwenyewe huyo sijui mfanyabiashara haramu, wataweza kudumu na Shamsa kweli? Maneno yalikuwa mengi sana, lakini Shamsa alionyesha kitu cha tofauti baada ya kukaa katika ndoa takriban kama mwaka na sehemu kuelekea miaka miwili, mpaka pale ambapo mwaka jana 2019 ndoa yao ikawa imevunjika. Lakini kuna mengi sana ambayo yalitokea ndani, Shamsa aliwahi kuyaeleza. Ila Chidi kwa sasa baada ya kuachana mke wake ameonekana kama kujuta sana kwa nini aliachana na Shamsa, na amefikia hatua ya kuwa anamlilia Shamsa. Kuna ujumbe ambao ameuandika kupitia Instagram page yake, watu wengi wakaenda pale kama kumpa pole, wengine wakawa wanamwambia ndo maisha, si unajua ukishaachana na mtu ndo waga watu wanakutaga kama vile ndo wanamjutia baada ya kuachana. Sasa Rashid aliandika, aliposti picha ya Shamsa katika Instagram page yake, alafu akaandika, sitokuwa wa kwanza kulia kwenye mapenzi na kukumbuka Shamsa, nashindwa kujizuia. Vyote ulivyokuwa unanikataza kwa faida yangu mwenyewe ndiyo sasa hivi naviona. Popote ulipo, naomba ujue na kukumbuka sana mama. Sina mtu wa kunipa moyo, sina rafiki kama wewe. Wewe ndio msiri wangu na kukumbuka sana mama. Familia ni kila kitu. Da, akaweka vile emoji vya kulia na kuinua mikono juu. Kuna mtu mmoja akasema kwamba da brother, kwa nini umemkumbuka usiku huu? Alikuwa ameposti usiku, watu wakasema kwamba hii comment nayo, kwani mtu kumkumbuka mtu usiku ni vibaya? Lakini watu mbalimbali walienda pale kudropisha comment zao, kama vile kuzungumza na Chidi kwa kile alichokiandika. Juma Lokole alienda ka comment akamwambia kwamba namba zake unazo au nikutumie? Kama kuna corona ujue ni zaidi ya mapenzi. Oh, we jamani, Shamsa ndugu yangu, huyu kaka akifa tutakushika wewe, msamehe basi mrudiane. Mtu mwingine akasema kwamba na korona hii ungekuwa na mkeo mnakaa karantini pamoja huku mnachezea pesa, sasa wewe sasa ukaamua kumwacha. Antonio Nugaz, huyu ni afisa habari wa klabu ya Yanga, yeye alisema kwamba ujumbe sahihi wakati sahihi, Allah akupe subira mwanangu ili muweze kuwa sawa na mke wako. Dida Shahibu, huyu ni mtangazaji wa Wasafi, yeye alikomenti akaandika, Shamsa na kuita mara tatu, rudi nyumbani, mawifi bado tunakuhitaji. Natuma meseji hii nipo juu ya mti ili mradi ifike ulipo. Ukiona mwanaume kajilipua hapa live na wanaume walivyokuwa wagumu, Chidi anaumia, muhurumie please. Kwa niaba ya kaka tusamehe, tumechomwa kama pasi. Nimeandika maandishi makubwa ili unione Shamsa, rudi kwa mume wako. Mtu mwingine akakomment akasema kwamba inshallah heri mdogo wangu mpenzi, Mungu atawafanya mrejeane. Mtu mwingine alienda comment akasema kwamba wala usione aibu mdogo wangu, ukweli unamweka mtu huru, tena paza sauti upate amani ya moyo na nafsi yako. Mwingine alicomment akasema kwamba kitu ukiwa nacho kinakuwa hakina faida, kikiondoka ndipo utaona umuhimu wake. So kila mmoja alikuwa akijaribu kufikisha hisia zake katika hichi ambacho amekiandika Chidi Mapenzi, kusema kwamba inakuwaje unamkumbuka mtu tayari ushampa talaka, inakuwaje sasa hivi ndio unamuona wa thamani kwa kuwa ameshaondoka katika maisha yako. Kwa kila mmoja akajikuta anajaribu kuweza kufikisha ujumbe wa tofauti. Siku ya wanawake duniani ile tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2020 kwa mwaka huu, Chidi Mapenzi pia alijikuta anamlilia Shamsa. Aliandika ujumbe mzito akasema miongoni mwa wanawake ambao anawapa heshima, Shamsa pia ni mwanamke ambaye anampa heshima, kwani alijaribu kumbadilisha, sema tu dunia ikawa imeendelea kumng'ang'ania Chidi. Chidi ameonekana kuwa ni mtu ambaye anamlilia sana Shamsa, na siku ile tarehe 8 alipoandika ule ujumbe, Shamsa alikuja akamjibu. Shamsa aliposti picha yake amekaa kwenye kikochi na kuandika kwamba nimejaribu kupotezea, nimeshindwa, nimeupata ujumbe wako. Sisi ni binadamu na sote tunapita hapa duniani. Nimekusamehe na nimevunja lolote baya nililowahi kulitamka juu yako Rashid.
Mungu akufungulie na akufanyie wepesi huko uliko ndugu yangu. Una baraka zangu zote na kutakia maisha mema yenye baraka tele inshallah. Shemsa alimwandikia ujumbe huo kwamba mimi nimekusamehe. I know kwamba ulinikosea vitu vingi sana, nikatamka mabaya juu yako, lakini ujumbe wako umenichoma mimi kama mwanamke, nafahamu thamani yako katika maisha yangu vile ambavyo tulikuwa tunaishi. Kuanzia leo nimekusamehe. Watu wakasema ya ndio jambo zuri, lakini inavyoonekana Rashidi anatamani waweze kurejeana. Rashidi ndicho anachotaka. Sijajua kwa upande wa Shemsa anachukuliaje. Wacha tufanye process za kumtafuta tuzungumze naye haya mambo yanavyoendelea kati yake na Rashidi, yeye kama mwanamke anachukuliaje? Na ushauri wako kwa wewe ambaye unatazama sasa hivi, unamshauri nini Shemsa? Akubali waweze kurejeana na Rashid au inakuwaje? Walipeana talaka tatu. Katika imani ya dini ya Kiislamu huwa tunaambiwa mtu akipeana talaka tatu mpaka mmoja akaolewe na mwanaume mwingine alafu waweze kurejeana, ingawa kuna baadhi ya mashehe huwa wanaipinga hii. Sasa wacha tuone, mimi itabidi nitafute shehe tuweze kufahamu, je, endapo mtu alimpa mkewe talaka tatu, watakapotaka kurejeana ni kweli inabidi akaoe au aolewe? Watakapoachika kule ndo waje wafunge ndoa tena? Basi kama itakuwa ni kweli au itakuwa inakuwaje, itabidi nikuletee. Nafanya hili kumtafuta shehe aweze kuzungumza ili tuweze kujua inakuwaje. Lakini tuzungumze katika hili ambalo wanalifanya Shemsa na Rashid. Kiukweli Shemsa aliumizwa sana na Rashid. Nakumbuka kuna interview moja ya Shemsa ambayo niliangalia, alifanya interview na Zamaradi TV. Kama mwanamke nilijikuta naumia sana kwa sababu alizungumza vitu vingi sana ambavyo hatuwezi kujua kama Shemsa alikuwa anajikosha au kweli Chidi alikuwa anavifanya. Mimi na wewe hatufahamu. Chidi ndiye alianza kufanya interview, akasema kwamba watu wamekuwa wakisema yeye alikuwa amjali Shemsa sijui nini na nini, lakini Shemsa ndo anajua ukweli. Kwa hiyo ilivyofika wakati wa Shemsa pia kufanya interview, Shemsa akasema kwamba yeye kwa upande wake aliumia sana kuachana na Rashidi, si kwamba alikuwa anapenda. Rashidi ni mwanaume ambaye alimthamini sana, walianza mahusiano kabla ya kuingia katika ndoa. Rashidi alikuwa akimpenda sana mtoto Shemsa kabla ya kuingia katika ndoa, lakini walipoingia katika ndoa Rashidi hakuwahi kumpenda mtoto Shemsa, mpaka Shemsa hakuweza kuishi na mtoto wake yule Terry, akawa anaishi na mama yake Shemsa. Umeona? Lakini mbali tu na hilo, Shemsa alikuwa akimthamini sana Rashidi. Kuna kipindi fulani Rashidi aliyumba, kama unakumbuka ile mwaka 2017 baada tu kufunga kwao ndoa, muda mfupi kulikuwa kuna ile watu ambao wanashukiwa kujihusisha na biashara haramu ya madawa ya kulevya. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda akaanza kuwataja. Kama unakumbuka, Rashidi alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikaa kwa muda pale Segerea kusikilizwa hivi na hivi. Shemsa muda huo anasema alipambana na mume wake. Ilifikia wakati duka likayumba, ile Mapenzi Classic ambao anauza nguo. Shemsa akawa anachukua nguo mbili, anazunguka madukani, anazunguka kwenye nyumba za watu, kwenye maofisi, anaenda kuuza. Watu wakimuona wanasema huyu star mkubwa anajidhalilisha, anatembeza nguo, lakini yeye ndo anajua nini ndani, hawana hela ya kula, anatafuta pesa wakale na mume wake. Anakuambia ilifikia wakati akauza gari yake ili mradi wapate pesa. Mume wake anadaiwa kwenye mabenki, mabenki anataka kuja kupiga mnada duka lile, anasema hapana, mimi nifanyeje? Anauza gari, anatumia vijipesa vyake ambavyo alikuwa anakusanya, anaenda kupunguza kule kwenye mabenki ili mradi tu waweze kukaa sawa na mume wake na waweze kufikia kitu kizuri. Kwa hiyo anasema mwisho wa siku mume alikuwa haoni ile thamani. Mume akipata kidogo anaenda anakaa China huko, hata hela akula amkumbuki. Siku moja kuna mtu akamfuata akamwambia, unajua mume wako anakusema vibaya, anasema wewe una mkosi, toka mlipooana tu maisha yake yameyumba. Akaa anajua ni maneno ya watu. Siku moja wale watu wakamrekodi kabisa Rashidi akimsema vibaya Shemsa. Unajua mke na mume ni watu ambao wanapaswa kutunziana siri. Rashidi anasema mwanamke mwenyewe ana mkosi, ana nini. Kwa alivyomsema vile, Shemsa alivyosikiliza ile sauti kabisa akajua sauti ya mume wake, aliumia sana. Akamwambia Rashidi, wewe ni wa kunisema hivi? Oh bwana, mimi niache, fanya mambo yako bwana. Wewe mwanamke kwani sio kweli si una mkosi sijui nini. Shemsa aliongea mpaka machozi akamtoka. Anasema mbali na hilo, Rashidi akawa anamsaliti na mwanamke. Shemsa anahitaji kodi, hapewi kodi, anamwambia mimi sina hela. Shemsa alimwomba Rashidi hela kumpeleka mtoto shule, Rashidi akampa. Mwisho wa siku akaja kumwambia nirudishie ile hela yangu ambayo ulimpeleka mtoto wako shule. Kwa kumbe kama akawa amemkopesha na anakuwa kama vile mtoto wake, kwa sababu ni mtoto wa Shemsa. Mbali na hilo, kuna mwanamke ambaye alikuwa katika hoteli moja kubwa hapo Dar es Salaam, alikuwa ni mwanamke wa Chidi. Chidi anatoa vitu China, anakuja anamtumia. Kuna mtu mmoja akaja akamwambia, Shemsa akaona ngoja nifanye uchunguzi. Siku moja mzigo umeingia, akaenda dukani, akazungumza na wale vijana wa pale dukani, akamwambia jamani, kaka yenu analalamika, anasema mbona ule mzigo wa dada wa pale hoteli fulani hamjaupeleka? Akasema Shem, mbona tushaupeleka huo mzigo, tushaupeleka bwana, tulimpelekea sister pale, mmempelekea nini na nini? Akataja vitu vya thamani kabisa ambavyo yule mwanamke amepelekewa. Rashidi alipoulizwa, kwa kama ni mwanamke wangu wewe unataka nini? Shemsa anakwambia hana hela ya kula, anaomba kodi. Rashidi ampi, anamwambia kwanza mimi nishakuacha tu hapo, sijui unafanya nini. Mwisho wa siku Shemsa akaona bora aondoke. Alitumiwa talaka kwa njia ya WhatsApp. Anasema akabidi waulize mashehe, nimetumiwa talaka kwa njia ya WhatsApp, je, inaswihi? Wakamwambia ndio. Mtu anapokutamkia hata kwa message akwambia kwanzia leo si mke wangu tena mara tatu, basi wewe si mke wake. Kwa hiyo watu wakanasema sasa inakuaje? Mambo yakawa mengi kweli. Shemsa alizungumza vitu vingi sana kule Zamaradi TV ambavyo vilikuwa vikimuhusu Chidi, akasema lakini kutoka moyoni amemsamehe, yani amemsamehe kabisa, hana kinyongo naye. Sasa nikwambie, leo hii Chidi anatamani Na Shemsa, wewe kwa upande wako unazungumzia kitu gani? Ni kitu gani ambacho unamshauri Chidi? Ni kitu gani ambacho unamshauri Shemsa ili aweze kufahamu? Au basi kama ni kumuonea huruma, watu wanasema kwamba hawa watu wanapendana, kwa sababu hata Shemsa amekuwa akimzungumzia Chidi kwa namna tofauti sana, kwamba hawa watu wanapendana, lakini ni vile tu bado mambo hayajakaa poa. Chidi anasema hatakuwa wa kwanza kulia kwenye mapenzi, anamkumbuka sana Shemsa, anashindwa kujizuia, na mpaka mtu anakuja kuandika kwenye mitandao ya kijamii ni jambo limemfika hapa. Ameshajaribu kulizungumza huko, hajapata msaada. Anahisi katika mitandao labda kuna wale washauri wa Shemsa watakaozungumze naye mambo yataenda vizuri. Ujumbe ni mzito sana. Tunatazama kwa watu ambao mpo katika mahusiano, mmekaa katika mahusiano kwa muda mrefu, unajua thamani ya mume na mke, unajua ni kitu gani. Hebu tuambie kwa upande wako unalizungumziaje hili swala la Shemsa na Chidi linaendaje? Alafu utadropisha comment yako, mimi nitapita naye. Unamshauri kitu gani Shemsa? Unamshauri kitu gani Chidi? Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Shukrani sana kwamba umeendelea kufuatilia YouTube channel yetu. Mimi naitwa Fatma.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.